Volume hapa. Mara hoye. Mara hoye. Weka volume hapa, weka volume hapa. Mugeni Mara. Ngobokethia mugeni Mara. Mugeni Kaire. Mimi naona hapa mmejipanga. Ni kama mmeamua. Ni kama mmeamua. Ni kama mmeamua ama bado? Mumeamua? Mumesemaje? Mnasemaje Mara? Mara mnasemaje? Uko mnasemaje? Uko mnasemaje? Uko mnasemaje? Uko mnasemaje? Mara mko kwa two term? Mko kwa two term? Mko kwa two term? Mko kwa two term? Wacha nione wale wako kwa two term Mara. Two term, two term, two term, two term. Wale watu wako Nairobi bado hawajasikia. Wale watu wako mbali hawajasikia. Mara hoye. Mara hoye. Mumeamua ni two term? Mumeamua ni two term? Muko kwa two term? Wacha nione wale wako kwa two term, two term, two term, two term, two term. Bas, wale wanaweza keti, mnaweza kuketi. Bas, mimi kwanza wacha nichukue nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Kareke Mbiuki, baba yao, kwa kutengeneza shughuli hii, kwa sababu shughuli ya leo ni ya kusaidia vijana wetu, ni ya kusaidia wanabiashara wetu. Ukiangalia pale unaona kuna welding machine ambazo Mheshimiwa Kareke ametafuta kutoka ofisi ya Rais. Ile welding machine ni ya kusaidia vijana wetu kufanya biashara ya welding, wapate riziki, wapate pesa mfukoni. Pale vile vile iko ile machine ya kusiaga unga, posho mill, ziko pale. Mheshimiwa pia ametafuta kutoka kwa serikali. Vijana wetu leo watatoka hapa na posho mill. Vijana wetu watatoka hapa leo na welding machine. Vijana watatoka hapa na equipment ya kuwasaidia kufanya biashara ili waweke pesa mfukoni. Mara hoye! Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Mimi nauliza hivi, Mara nauliza hivi, ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wale nasema ni noma, ni noma, ni fire, ni fire, ni fire. Mbona wale watu wako mbali wanasema ati watu ya Mara hawajajipanga? Si mmejipanga jameni? Si mmeshaamua jameni? Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu viongozi wetu hapa Tharaka Nithi, mimi nawasihi tufanye kazi pamoja ndio tuweze kuinua Tharaka Nithi yetu, ndio tuweze kuinua Mara yetu. Hakuna wakati mwingine tuko na nafasi nzuri ya kuleta maendeleo hapa kwetu kuliko sasa hivi jameni. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hapa Maara na hii Tharaka Nithi tumelia siku mingi. Mumejua tuko na bridge yetu hapa imeua watu wengi, hii ya Nithi. Imeua watu wengi. Wakati wa mzee Moi tukalia from 1985 mpaka 2002, Moi akamaliza akaenda nyumbani, hakujenga hiyo daraja. Mheshimiwa Kibaki akakuja miaka 10, tukalia daraja, tukalilia Kibaki, haikuwezekana, pesa haikutosha. 10 years Kibaki akaenda nyumbani, hiyo daraja haikuwa imejengwa. Akakuja Uhuru Kenyatta kama rais wa 4, tukamlilia hiyo daraja mwaka moja, miaka 3, miaka 10 ikaisha, hiyo daraja haikuwahi jengwa. Na hakuna mtu alisema one term, hakuna mtu aliambia Moi one term, hakuna mtu aliambia Kibaki one term, hakuna mtu aliambia William Ruto one term. Sasa hivi najua ya kwamba kuna watu wanasema daraja ya Nithi haitajengwa. Niko hapa kuwaambia watu wa Tharaka Nithi, munipe miezi kidogo, tutajenga daraja ya Nithi jameni. We already have found the money. Tumepata pesa, hakukuwa na pesa. Now we have 8 billion shillings to construct Nithi Bridge. It has already been advertised. We will build it, we will complete it. Mimi mwenyewe na rais ndio tutakuja kufungua hiyo daraja. Ndio kuaibisha wale wanasema haitajengwa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mbona miaka 17 hakuna mtu aliambia mzee Moi one term? Na hakujenga hiyo daraja, ilikuwa inaua watu. Miaka 10 tulijaribu kuijenga wakati wa Kibaki. Serikali ya Kibaki ikashindwa, hakuna mtu alisema one term. Mwaka 10 Uhuru Kenyatta, mimi nikiwa mtu yake ya mkono, nikiwa leader of majority, tulikuwa msukuma atujengee daraja, haikuwezekana. Lakini sasa mwaka 2, mwaka 3, watu wanaanza kulialia. Ngojeni, nipatieni miezi kidogo, mimi mwenyewe ndio nakuja kuleta contractor wa daraja yetu ya Nithi jameni. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Yaani kuna watu wanatusoma ujinga. Hata hiyo miaka yote tumengojea, hakuna mtu alikuwa anasema one term. Moi akamaliza akaenda. Kibaki akamaliza term zake akaenda. Uhuru akamaliza akaenda. Saa ile tumefikiwa, saa ile tumefikiwa na serikali, ati watu ndio wanaanza kutuambia one term. Wakwende wasikwende, waende wasiende, waende wasiende.
Waende wasiende? Wacha nione two term, two term, two term, two term. Mimi nataka niseme hivi, tumengojea mwaka mingi, lakini sasa we have no reason, hatuna sababu yoyote ya kutofanya yale mambo ambayo tunataka kuyafanya. Mumesikia Mheshimiwa Kareke amesema ya kwamba Mara bado stima haitoshi, tuko 60% connectivity, na tunataka in the next 2-3 years Mara connectivity ya stima ifike 100%. Mwaka jana wakati mimi nimekuwa waziri wa usalama, hii pesa ambayo tulikuwa tumepatiwa hapa ya stima Tharaka Nithi ilikuwa 400 million only, lakini sasa hivi tumeiongeza hiyo pesa mara tatu. We have increased the allocation of electricity money in Tharaka Nithi 3 times from 400 million to 1.2 billion shillings. There is no reason we will not be able to connect every home with electricity. Kwa hivyo hiyo 40% imebaki hapa ya Mara, na ile inabaki kule Tharaka 50%, na ile inabaki Chuka Igamba Ng'ombe pale ya 35 to 40%. Muniachie mimi nitashikana nao viongozi wetu, tutahakikisha ya kwamba stima imefika katika kila boma 100% kama kaunti zile zingine ambazo zimeendelea. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mnajua kuna program ya kujenga masoko ya kisasa hapa Chogoria. Tumeanza soko yetu ya Chogoria ambayo imefika 85%, iko karibu kukamilika. Lakini tunataka masoko mingi zaidi. Tunataka tutangaze soko mpya kule Magutuni, tutengeze soko ingine sehemu za Muthambi pale Mwangaremwe, tujenge soko. Na wewe Kareke, wewe Muisraeli na nyinyi MCAs, tafuteni mahali kwingine tujenge kama masoko mengine matatu manne hapa Maara constituency. We can build. It is possible. Tutatafuta pesa, sio kujenga soko moja ya Chogoria peke yake. Tunataka masoko kama 6 Maara constituency, 6 Chuka Igamba Ng'ombe, 6 kule Tharaka, 18 to 20 market. It is possible here in Tharaka Nithi. Ama namna gani jameni? Ile safari ingine hatukuwa na nguvu, sasa tuko na nguvu ya kutafuta maendeleo jameni. Ama namna gani? Ama namna gani jameni? Tufanye kazi na viongozi wetu, hao viongozi wetu wote tufanye kazi pamoja.
Na gavana wa Tharaka Nithi na senator wa Tharaka Nithi, women rep wa Tharaka Nithi, Mheshimiwa Kareke, Mheshimiwa Murugara, Mheshimiwa Pato na MCAs wetu, tufanye kazi pamoja, tulete maendeleo hapa kwetu Tharaka Nithi. Wacha nione wale nasema tufanye kazi pamoja. Kuna watu wanataka kutuingiza kwa siasa ya mapema. Wale ambao wanatuingiza kwa siasa ya mapema ni adui wa Tharaka Nithi County, kwa sababu wakati wa siasa bado haujafika. Siku ya siasa itafika. Ni kweli si kweli? Vile vile katika mambo ya kitaifa, tunajua kuna wale wanataka kukoroga wa Kenya tuingie katika siasa ya mapema, tupoteze wakati badala ya kusukuma barabara, badala ya kujengea wananchi masoko, badala ya kuongeza stima, wanataka tuanze mambo ya siasa. Tumekataa siasa ya mapema, tunataka tufanye kazi kwanza, tujenge barabara zetu, tujenge madaraja yetu, tujenge masoko yetu, tuweke maji, tuweke stima. Siku ya siasa ikifika, tutafanya siasa. Ni kweli si kweli jameni? Ama nyinyi mnataka siasa jameni? Mnataka siasa? Si tusukumane na maendeleo. Mnataka nifanye kazi na viongozi wetu, tulete maendeleo hapa, MCAs wetu, wabunge wetu, gavana wetu, tufanye kazi pamoja, alafu tutatafutana mambo ya siasa huko mbele. Vile vile katika ngazi ya kisiasa, siasa ya taifa, tumesema William Ruto apewe nafasi atimize ahadi kwa Wakenya, ahadi kwa watu wa Tharaka Nithi. We have no time for politics. This is the time to build our country. When the time comes for politics, sisi ni mafundi jameni, sisi ni mafundi wa siasa. Siasa ikifika, tunajua ni waya gani ya kushika, tunajua tunashikanisha na gani, alafu kunakuwa fire. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Niendelee kufanya kazi na Rais Ruto, niendelee kufanya kazi na Rais Ruto, nitafute barabara za Tharaka Nithi zile ambazo zimekwama, nitafute stima yetu, nitafute maji yetu. Wacha nione wala nasema William Ruto endelee, endelee, endelee. Basi kwa hivyo sasa mimi sitaki mulaumu hao viongozi. Mumesikia mheshimiwa amesema Wakati wa Uhuru Kenyatta akiwa rais, tulianzisha barabara hapa. Baada ya mwaka 2 zikakwama zote. Tulianza barabara ya Chogoria Weru ikakwama, na ilikwama 2018 Rais Uhuru Kenyatta akiwa kwa kiti. Uhuru akamaliza miaka 4 akatoka. Sasa barabara zetu ambazo zilikuwa zimekwama, ikiwa ya Chogoria Weru, ikiwa ya Keria Magutuni kwenda Kathwana, na barabara mpya ambazo zinatafuta, hii ya kutoka Katharaka kwenda mpaka Ekumbo, kwenda mpaka Kanoro, barabara mpya ambazo zinatafuta ikiwemo barabara ya kutoka Midhero kwenda Gyampampo kwenda Kamashuku kule juu. Hizo barabara zote msilaumu hao viongozi, munilaumu mimi. Sijui kama mmesikizana. Wacheni kulaumu hao viongozi. Wacheni kulaumu hao viongozi. Msilaumu governor, msilaumu senator, msilaumu women rep, msilaumu wajumbe, msilaumu MCAs, mulaumu mimi. Mimi ni naibu wa rais wa Kenya, nitang'ang'ana na maendeleo ya Tharaka Nithi na maendeleo ya Kenya kwa niaba yetu sisi zote. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wale wanalaumu hao waheshimiwa waachane nao. Blame me, munilaumu mimi, na mimi siwezi kushindwa. Kama nilitafuta hizo barabara nikiwa senator, mbona nisifufue saa hii na nikamilishe nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya? Ama namna gani jameni? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire, ni noma si noma, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse. Two times, two times. Ni two times, two times. Wacha nione two times. Bas, bas. Na kuna watu nimeona huko wanakuja hapa wako na madharau kidogo kidogo. Wale watu wanakuja hapa wakuje waongee mambo yao, wasikizwe, wasifukuzwe, lakini lazima wawe na heshima. Ama namna gani jameni? Mnakubaliana na mimi? Watu wakuja waongee mambo yao, hata wale wanashindana na sisi wakuja waongee mambo yao, waseme mambo yao, waseme walifanya nini wakati crown ilikuwa kwa kichwa, waseme walitufanyia nini, wapewe nafasi wajieleze, waseme walileta nini. Bas wakuje waseme, lakini lazima wawe na heshima. Ama namna gani jameni, Tharaka Nithi? Ama namna gani? Ama nyinyi mnataka watu wa kukosa heshima?
Mnataka watu ya kukosea viongozi heshima? Kwa hivyo sisi tunakaribisha watu wote, na mtu akiwa hapa kama amekuwa naibu wa rais, kama amekuwa waziri, atuambie siku ile alikuwa waziri, siku ile alikuwa naibu wa rais, alituletea nini hapa Maara na hapa Tharaka Nithi? Kama hana chochote aende akiendanga. Kama hana chochote aende akiendanga. Wewe atureterete na uteke aturetera out ninja. Out niko. Out niko. Out niko. Wangapi wanakubaliana na mimi jameni? So mimi nikitoka hapa naenda kufungua barabara zetu ambazo zilikuwa zimewekwa minyororo, wale ambao walikuwa wamesababisha barabara zetu zikwame Tharaka Nithi, Kenya nzima, Mungu ametujalia tumepata hela ya kujenga barabara. In the next 1-2 years tutakuwa tumebadilisha Maara, Tharaka Nithi na Kenya, kwa sababu Mungu naye ni nani jameni? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo leo tuko hapa ili tusimame na vikundi vyetu vya wanabiashara, na wale ambao nitaita hapa, tafadhali msilete ajenda ingine. Ajenda ya hiyo ingine mlete kesho. Si watafanya mkutano yao kesho? Si watafanya mkutano kesho? Najua mashindano ni mingi hapa na mashindano ni kawaida. Basi kwa hivyo leo tutasimama na wanabiashara wetu tuwapatie empowerment, na mimi nitarudi hapa kwa sababu kuna projects ambazo lazima nikuje hapa nikamilishe. Maara hoi, ni fire si fire, ni noma si noma. Tuko pamoja Maara, muko na Rais William Ruto, tuko na Rais William Ruto. Tuendelee kumshikia, tuendelee kumshikilia, tukae pamoja. Ni two term, ni two term.
Ni two term. Ni two term. Wacha nione mara ya mwisho wale wanasema bas. Kwa hivyo wale wabunge wengine wanakuja, kuna watu wengi watajoin sisi. Wacha sasa nitoe salamu ile rais amenituma naye. Rais Ruto nimemwambia nakuja hapa nyumbani, amenituma na salamu. Mmepokea? Mmepokea salamu ya rais? Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais. Naomba tusimame tuchukue salamu ya rais. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Mmepokea salamu ya Rais Ruto? Mnajua Rais Ruto ni wa kusema na kusema na kusema na. Amenituma na ameniambia serikali ndio imepeana posho mills, welding machines na hiyo equipment mnaona pale. Lakini pia amenituma na mchango wake wa pesa kwa vikundi vya Mara. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitangaze? Nitangaze pesa ya rais? Nitangaze pesa ya rais? Nitangaze pesa ya rais? Wacha nione wale wanasema nitangaze pesa ya rais. Na hata antu ba Mara bonchubite uka kabo kumenya rais atumanite mbeca igana ingiri 10, ingiri 100, 200, 300, bokurega 400, aongere 500, burenda magana magana mathanthatu, magana mugwanja, magana manana, mwekataa. Acheze kama yeye, kama rais wa bottom up, aongeze asiongeze? Aongeze asiongeze? Wacha nione wale wanasema rais aongeze. Jameni, jameni, jameni. Mara hoi. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais aongeze pesa. Rais wa bottom up. Ikifika 900,000 mtachukua, 950 mtachukua, 980 mtachukua. Lazima aongeze. Kwani lazima ifike 1 million? Lazima ifike 1 million na ipite na 1.1, 1.2, mmekataa. Mdosi aongeze 1.3, 1.4. Kwa nini mnawekea mdosi pressure hivi? Kwa sababu mnampenda, kwa sababu ni rais wetu. Mtachukua 1.5, 1.6, 1.7, lazima aongeze. Kwa nini? Oh, kwa sababu ni two term. Acheze kama two term. Acheze kama two term. Acheze kama two term. Wangapi wanasema two term, two term, two term, two term, two term? Nyinyi watu ya Mara, mimi nikiendelea kuuliza maswali naona mtaniweka kwa shida. Wacha nitangaze ile pesa rais amenituma hapa Mara, shilingi milioni 3. Ni fire si fire?
Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto jameni.
Fire si fire, ya William Ruto no si noma na Kithure Kindiki.
Thank you, DJ.